Ndugu zangu wa Kiislamu, hasadi ni jambo baya na hasadi inaathiri. Hasadi za kichawi, hasadi za macho, hasadi za midomo. Kwa kifupi, unapoona mwanzo mambo yako yalikuwa mazuri na miundombinu yako ni ile ile, umezidi kuboresha, lakini mambo yanazidi kuharibika, basi mara nyingine hii ni asili ya hasadi. Hasadi inatusumbua kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana. Hasadi inatusumbua katika elimu, hasadi inatusumbua katika mambo ya kibiashara, hasadi zinatusumbua katika ndoa, hasadi zinatuletea matatizo ya kibiashara na mambo mengi kabisa, na hata mambo ya kikazi. Mara tahamakia unaachishwa kazi, na wewe una mzigo wa madeni, una mzigo wa majukumu, mpaka unachanganikiwa. Mara nyingi hizi zote zinakuwa ni sehemu ya hasadi. Ni wajibu sisi mambo yetu kuyatimiza angalau kwa kuyaficha ile ambayo yanafaa kufichwa, na pale ambapo tunahitaji kinga za hasad, ni vizuri tukiamka asubuhi tusome Kul a'udhu birabbil falaq mara tatu, Kul a'udhu birabbin nas. Inshallah hii itakuwa ni kinga ya hasad. Ama yule ambaye imempata hasadi, basi ni vizuri akatawadha maji, mtu ambaye alimhusudu afu yeye akayaoge maji yale, na akimkosa basi embo ajaribu kutawadha mwenyewe, pengine Mungu akamsaidia. Lakini mbali ya hivyo pia anaweza akapata visomo na dua mbalimbali. Hata kwa upande wetu tunafanya hivyo, lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo zinashughulika na mambo ya hasad. Yako mafuta mazuri ambayo yameombewa Mungu, haya yamesomewa visomo na yamechanganywa changanywa mchanganyo mwingi. Haya mtu mwenye husda tunamwambia atumie mafuta haya pamoja na dawa hii ya kujifukiza ambayo ni mvuke steaming. Dawa hii anajifukiza, alafu yale maji yake anayaoga. Hii inamsaidia mambo ya husda pamoja na dawa hii hapa. Lakini kuna dawa nyingine imeongezeka inaitwa Rujum Kaini Mis'ar, ambayo ni dawa ndani yake iliwekewa mmea wenyewe wa mti wa mbaazi, lakini pia imewekewa na mti mwingine na ujua kwa jina la mti mkuu, na ujua hivyo hivyo tu basi. Jina jingine sifahamu, lakini bado tunaendelea kutafuta jina lake. Basi na ikachanganywa na baadhi ya dawa kama zile mwani, zile nyasi za baharini pia ni nzuri kwa mambo haya ya kuhusudika. Hizi dawa hizi insha Allahu khairi, mtu ambaye ni mahsudu, mtu ambaye amepatwa na hasadi, inshallah akizitumia hizi dawa Mwenyezi Mungu anaweza akamfungulia, lakini aendelee na adhkar. Lakini kuna mwingine amepatwa na matatizo ya kiuchawi. Mtu kama amepatwa na matatizo ya kiuchawi anaweza akaongeza dawa hizi mbili kwa ajili ya mambo ya kichawi. Lakini mwingine majini pia yamemshikilia, basi mtu wa majini anaweza akapata dawa hizi tatu za kula, hizi dawa tatu kwa ajili ya mambo ya majini na kadhalika. Lakini nyumba ina vituko, haina utulivu, mtu anaweza akapata pia dawa hii hapa kwa ajili ya nyumba. Ni vizuri mtu akichukua zote hizi atakuwa amefanya mambo manne kwa wakati mmoja. Akizichukua hizi pisi tisa, itakuwa ni hakika atajitibia matatizo ya hasad, atumie na wanaye, lakini pia itakuwa kinga ya nyumba amepata, pamoja na adhkari na dua. Lakini wengine hata kusoma hatujui. Basi miti ikichomwa chomwa, ikipigwa deki inapendeza pia. Na kuna baadhi ya majani tu Mungu kayabariki, wachawi wanakuwa hawafikifiki hovyo. Kuna baadhi ya vitu vinakuwa ibtalu sihiri katika mambo yao. Lakini jambo la tatu, kama ana uchawi utaondoka. Jambo la nne, kama ana majini wataondoka au watadhoofika sana. Walillahi alhamdu, naomba nikome hapa nisikuchosheni ndugu zangu wapenzi watizamaji. Usisahau kusubscribe katika channel ya Othman Maiko Online TV, na namba zetu zinapita, na sisi tunafanya tiba hizi za kiasili, tiba za kusoma dua, kwa sababu dua huwa al-ibada, maombi ndio ibada. Lakini pia wasairi dawa na dawa za maradhi mengine pia tuko nazo sisi. Walillahi alhamdu, tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni. Siku zote sisi tuko tunafanya kazi zetu, la indana al-utla, hatuna likizo.
Siku zote kuanzia asubuhi saa 1:30 mpaka usiku saa 1:30 mpaka 2 kasoro, sisi tupo tunaendelea na shughuli zetu hizi. Kwa wale ambao wako mbali, inshallah nchi yoyote ile tuna uwezo wa kukufikishia mimea hii ikakusaidia, na iko na instruction zake, maelezo mazuri jinsi ya kutumia. Na nchi ambayo ina mushkil kufika, basi tutakueleza kwamba nchi hiyo hatutoweza, lakini kuto kuweza kukutumia si sababu ya kuto kukusaidia. Utasaidiwa hata kwa dua inshallah. Si kweli kwamba kila unayemshika wewe apone. Kupona ni taufiki ya Allah, ila ninaweza kusema wengi wanafanikiwa sana. Ni vizuri ukaja katika zawia yetu, lakini naomba nikutoe hofu kwa kipindi hiki na nijibu comment moja, si vibaya japo nishakuwageni. Kwa kipindi hiki upande wa dua, mazawia ni mengi, senta ni nyingi, vituo vya dua hizi vinaendelea vingi kila pahala, lakini kwa kipindi kirefu karibia miaka 10 na sisi tumepata kuvuma, na mpaka sasa hatujashuka, ila bado tunazidi kupambazukiwa na tunamwomba Mungu aendelee hivyo. Tunaishi pahala pazuri na sehemu ya dua tumeiboresha ili isionekane kama ndo tiba za kienyeji yenyeji, ili sehemu ya Qur'ani iheshimiwe. Sasa namna tulivyojiweka ile appearance, mwingine anahofia pengine ni watu wa gharama kubwa, na hata nikaona komenti moja ya kuhuzunisha, lakini hakuna, yani binadamu Mwenyezi Mungu alivyowaumba katika zuri watasema na hata katika baya, lakini lazima waseme, huwezi kuwazuilia. Mmoja akaandika comment na hana ushahidi, ambia da, yani huyu jamaa anawaumiza watu hatari. Inatafuna moyo, lakini vitu kama hivyo huwezi kuvikimbia. Kwa mimi nimemuelewa kwamba anawaumiza watu hatari, kwamba pengine mpaka hivi tunaendelea makamera kumi kumi, labda watu wanapigwa mamilioni huko. Nafikiri anahisi hivyo. Sasa nifunguke kitu kimoja. Kwanza huku kwetu madua ya mamilioni hakuna hicho kitu, bali sisi ni watu tumesimama kutibia masikini kabisa. Na mara nyingine watu wangapi anataka dua, anasema shekhe, nitoe ngapi? Namwambia ili ipatikane baraka ya dua, hatupatani kama biashara. Dua haina mapatano. Ikiwa unataka dawa za vidonda vya tumbo, hii ni biashara kama biashara nyingine, hata kama inasimamiwa na mtu wa dini, utapewa kiwango chake na ni bei ya kawaida ambayo hata ikiwa serikali yetu haishtuki kwamba raia wanakoniwa sasa namna hii, wanaumizwa baada ya kusaidiwa. Kwa sababu gani ameshtuka? Kwa sababu wapo watu wanakuja kutoka sehemu za rukia mbalimbali kwamba wanaenda kusomewa, lakini hupigwa milioni 5, milioni 6, milioni 10. Wallahi sitaki kuyaamini hayo, lakini wanashtaki hivyo. Na hata wakishtaki hivyo, mi sina haja hata ya kueleza chochote, bali mtu mmoja keshawahi kuja kunaambia fulani kanidhulumu 1 bilioni, bilioni 1. Kwa sababu na wewe ni shekhe, pengine uzungumze naye. Nikamwambia shekhe, yani unavyoona sisi watu ambao tunazungumza katika media, usione kwamba tunajuana, wengine hatujuani. Bora hata wewe umepata bahati ya kukutana naye, mimi sijawahi kukutana naye. Na hata kama ndio hivyo, mimi si hakimu, sheria zipo, utanitafutia tu bifu naye, siwezi mimi kusemea hilo eti ni shekhe mwenzangu. La, we chukua sheria kama unaona umedhulumika, alafu utajua. Kwa hiyo baadhi ya watu wakikutana na mambo kama hayo, kwa hiyo wanahukumia kila pahala. Sisi kituo chetu hiki kinaendelea kwa kudra ya Mungu. So hichi kwanza ni kituo cha msaada, ni kituo cha msaada, tena msaada wa hali ya juu kabisa. Na hapa tiba inaheshimiwa na wengi wamefanyiwa matibabu kwa kweli, tena mara nyingine free of charge. Watu wangapi kutoka India wananishukuru, kutoka sehemu mbalimbali kwamba shekhe, sijai kuona. Nakwambia unifanyie dua, unaniambia Nitoe chochote, sijawahi kuona. Kwa hiyo karibuni katika zawia yetu, na hii zawia wanakuja watu mpaka hawatupendi, lakini kwa sababu taratibu zetu ni nzuri na zina saidizi. Mimi kuna mtu mmoja na mhifadhi katika mambo haya ya misikitini, kuhusiana tuna masala haya ya mwezi, kuswali mapema, kuchelewa. Sasa kuna kipindi huku vetenari, sio vetenari pale kuna msikiti kule Mwembe Yanga, watu wakaenda kuswali kama miaka 5 iliyopita, akasali pale Mwembe Yanga, walitangulia na watu wengine. Basi mimi nikiwa katika msikiti wangu nikatoa fatwa kuhusiana na mambo haya. Yule bwana alinikabili na ni mtu wa kawaida, akanitukana. Watu wakamwambia, kwa nini unamtukana shekhe bwana? Aha. Alichosema, nyie ndo BAKWATA BAKWATA yenyewe. Nikamwambia mimi hiyo BAKWATA yenyewe hata sina cheo chochote. Aha. Na mimi nilitakwa tu nitoe fatwa. Sasa alafu ni mtu mzima mzee, nikamwambia mzee wangu, kwa nini unanivunjia heshima namna hii? Watu wote walishangaa kwa sababu wanaambia unamjua Osmani Michael huyu? Kwa sababu mimi zamani nishamkata ngwala, nishamchapa kofi la hatari tayari. Zamani hapo alikuwa matatari kidogo, kwa sababu sisi ndio hivyo, lakini kweli si mazoezi tumepitia, tulifundisha kwamba kitawaka sasa hivi. Nikamwambia hapana, sasa hivi tena nishakuwa, kama sijapata matatizo kupitia jambo hili sipati, alafu naona haya mtu mzima kama huyu kumfanyia kitu kama hichi. Kwa hiyo kampuuza tu, lakini ile ni umma. Mwisho wa siku amepatwa matatizo katika familia yao, ndugu yao kawachizi kabisa, wakutiwa kamba tena, sijui ni mkewe. Kila alipoenda pahala hatumwezi, wanapomweza toa milioni, toa ngapi. Kila anapoenda nenda kwa Sheikh Michael, anasaidia watu wengi. Kila kitaka kwenda, mwisho akamwambia we, kwa nini unakwepa kwenda kwa Sheikh Othman? Sasa ukanitukana. Ndio pale unapoambiwa usimtukane mamba hujavuka mto. Alikuja Sheikh vipi? Ananikumbatia, lakini sina mahaba naye. Sina mahaba naye. Kishavunja heshima yangu. Lakini sikumkunjia uso, nikamwambia hai wallah. Na wewe unafikaga sehemu kama hizi. Ah, tusameheane. Nikamwambia wewe eleza tu kuna nini. Na nikamsaidia na akapoa ndugu yake. Na akapoa. Kwa hiyo hata wapinzani wetu wanakuja. Wafikiri hawaji, Sheikh Saimu. Watu wanakuja na akishatoka hapa baada ya kupata tiba anaenda kucomment pia. Nimefika pale bwana, naona hata wanawake hawajajistiri vizuri. Yaani akiona wagonjwa, unajua kuna kitu kinaitwa service, huduma. Sisi tumetangaza huduma hii. Kuna baadhi ya watu wanaingia hapa unasema astaghfirullah. Unakuta vijana wangu anatafuta kanga, anapewa mtu anavaa. Mtu ni Mkristo, kaja na mini sketi. Sasa yule ni mgeni wangu lakini ndo kaingia. Sasa ufikiri bila kutumia hekima utamcancel. We, hawaingii watu kama wewe. Unawezaje kufanya vitu kama hivi? Na wewe unafanya huduma ya jamii. Si tunaielekea jamii. Unaangalia pale ulipoweza unamsaidia. Sasa ghafla ghafla nikuta watu wako hivi, waja watu wengi bwana. Uwezi ukapata watu. Haya basi inshallah tukomee hapa. Tusiendelee sana. Karibuni inshallah katika tiba. Na Mwenyezi Mungu akijalia nafikiri tutaweza tukasafiri nchi ya Amerika, lakini tutaelezana zaidi. Na hili kidogo limekuwa na uthubuti mkubwa sana. Huwa sipendi sana mimi safari, lakini safari hii naona nitakusudia inshallah, likiwa tutaambizana, lakini lina 60% mpaka sasa. Asanteni sana kwa kuniunga mkono, tuombeane dua sote. Mwenyezi Mungu akulipeni nyinyi pamoja na mimi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.